Ndio swali ambalo tulikuwa tukiliangazia katika awamu ya kwanza ya taarifa za Dira ya Wiki, ambapo kufikia sasa asilimia 49 mnasema ndio, asilimia 29 mnasema la, na asilimia 22 mmesema kwamba maisha hayangekuwa na tofauti. Hujambo mtazamaji, natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomia. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa taarifa za Dira ya Wiki awamu ya pili, ambapo sasa tunaingia kwenye mizani ya wiki, taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari juma hili. Mtazamaji, na leo katika sehemu yetu ya mizani ya wiki tunaangazia yale malumbano ambayo hadi sasa hayajapata suluhu kuhusiana na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, ambapo leo kwenye mizani ya wiki mtazamaji tunauliza, je, malumbano haya yamekuathiri vipi katika maisha yako? Je, malumbano kuhusu tume ya uchaguzi na mipaka IEBC yamekuathiri vipi katika maisha yako? Ndio mada ambayo tutajadili katika sehemu yetu ya mizani ya wiki. Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155 22155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews au hashtag yetu ni Dira ya Wiki. Wageni wetu studioni leo ni Norman Magaya ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa CORD, Irungu wa Kang'ata ambaye ni mbunge wa Kiharu na Anna Nyokabi ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kiambu. Je, ungependa wajadili masuala yepi kuhusu utata huu unaozingira tume ya uchaguzi na mipaka IEBC? Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Mzozo kuhusu kubuniwa kwa kamati ya kushughulikia mzozo wa IEBC ungalipo baada ya CORD na Jubilee kutoa misimamo tofauti. Maafisa jela wasiopungua 50 wastaafu na kuyaacha mazingira ya kuwalinda wafungwa.
Sasa anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka.
Na katika mirindimo tunaangazia majina kadhaa ya naibu rais William Ruto, hali kadhalika maandamano ya kutimua afisini IEBC. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome na mtangazaji wa ishara ni Miresha Owiti. Muungano wa CORD umesisitiza kuwa maandamano ya Jumatatu yangalipo hadi Jubilee itakapoafikia matakwa yao kuhusu IEBC. Wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, viongozi wa CORD wamesema kuwa wako tayari kwa majadiliano ikiwa Jubilee itakuwa radhi kulegeza kamba na kulegeza masharti yao. Wamesema tayari wametoa arifa kwa polisi kunradhi kuhusu maandamano ya Jumatatu. Kunradhi, mate amekwama kidogo. Jubilee imewateua watu 11 kuhusika katika mazungumzo ya IEBC, lakini CORD inasema idadi hiyo ni kubwa, ikipendekeza watu 7.
Tunataka mazungumzo nje ya bunge, sio ndani ya bunge. Pale maspika ni Jubilee, hata clerk ni Jubilee. Na leo sawa sawa, tumesema tuzungumze pamoja kwanza, kama vile tulizungumza kule Serena, kule vile vile walikuwa ni wabunge, lakini tumesema katibu ya hiyo kamati ambayo inazungumza, sisi tunateua yetu, Jubilee wateue yao.
Vikao kuhusiana na kustaafu kwa majaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi na naibu wa jaji Kalpana Rawal vimeendelea huku upande wa Tunoi ikiwasilisha hoja zake kuhusu uamuzi wa kubadili tarehe ya kusikizwa kwa kesi hiyo. Mawakili kutoka upande wa jaji Tunoi wanadai kuwa Jaji Willy Mutunga alikiuka katiba kwa kubadilisha tarehe ya kesi hiyo kusikizwa.
To Senior Counsel Firoz, I think if I heard him well, he used the word determine first. Nothing stops you from hearing everything. Then when determining, you first determine the question of jurisdiction.
I don't think it is fair for you to jump over that hurdle and say that we will come back later to it, then determine the substance of the proceedings. So that I think we have to have a ruling on that. If you decide either way, then either the proceedings comes to an end or we go to the next process. But my lord, we have to be conscious of time. I mean, we don't have time.
We have argued, for example, that what is styled a PO is not in law a PO. You will go and consider those submissions and come to our own conclusion. What we are saying is that we are here because of the two applications by the two honorable judges. It is their applications for conservatory orders pending the filing and the hearing of the appeal. They cannot be heard to argue that they are not ready to argue and make submissions on their applications. They are, because that's why they filed this application.
Three preliminary objections, that's two in 11/2016 and one in 12/2016, be disposed of first and the rulings be delivered. The disposal of these preliminary objections will indicate the latter course to be taken by the court in the matters now resting before us. Now, rulings on preliminary objections will be delivered on June 14th, that's Tuesday, at 2:30 p.m.
Kwa zaidi ya wiki mbili, kaunti ya Mandera imekabiliwa na maradhi mawili aina tofauti na hatari, kipindupindu na yale mapya ya chikungunya. Kaunti hiyo kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu inajizatiti kuimarisha kinga na tiba ili kupambana na magonjwa haya. Stanley Mbichu amekuwa Mandera na anaeleza mengi zaidi.
Hata watoto iko naye, hata watoto iko na hiyo mgonjwa, na hiyo mgonjwa sisi sijai kuona Kenya, leo ndio tuliona, na tena tunasikia sijui jina yake inaitwa nini, kikanguju sijui ni nini, kaduti, kaduti kwa Kisomali kaduti.
Ugonjwa huu humfanya mtu kupandwa na joto, kuumwa kwa mifupa, kuumwa kwa kichwa na uvimbe mwilini.
Medical officers and people in health facilities were not able to explain when people presented themselves with the signs. And there was an outcry both from public facilities and private facilities.
Mama Lelo anakabili hatari ya kuambukiza kipindupindu. Jikoni na chooni kwake kunahitaji usafi wa dharura. Jamii nzima, hasa watoto, wako hatarini zaidi ya kuambukizwa kipindupindu ambayo tayari imesababisha vifo vya watu 18.
Although the county staff were doing a very good job, a large number of them were destabilized by chikungunya. So we were at a point in which 60% of the medical staff are down with chikungunya, and the cholera epidemic now took advantage of that lull to the numbers started drastically increasing, the mortalities started piling up.
Sekta ya afya ya Mandera na shirika la Msalaba Mwekundu wana uhakika kwamba hatua thabiti zimewekwa kufika sasa, hasa katika kuyasafisha maji ya kunywa yanayotumika kutoka mto Daua.
This is the month of Ramadan, and being a fasting period, we are expecting that there will be reduced food preparation activities within the household during the daytime, and most of the hotel eating houses in town have been closed down. So we expect this to have a very huge impact on the cholera outbreak, as now there will be less transactional, or there will be less commercial preparation of food and sharing of food in town.
Hifadhi hii kama hifadhi zingine zote katika kaunti ya Mandera itabaki wazi ili kutoa msaada wa kimatibabu kwa wagonjwa wote watakaokuja hapa ili kupata msaada zaidi. Stanley Mbichu, KTN News, kutoka kaunti ya Mandera.
Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Murang'a Bi Sabina Chege sasa anapendekeza adhabu kali dhidi ya wanaume wanaopatikana na visa vya dhuluma za kimapenzi kwa watoto wa kike. Akizungumza katika kijiji cha Ngadho alikozuru familia ya mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 16 anayedaiwa kudhulumiwa kimapenzi na babake, mbunge huyo amewataka kina mama kuwa mstari wa mbele katika kuripoti visa hivyo. Cecilia Wakesho anaarifu.
Huku visa vya dhuluma za kimapenzi vikiendelea kuripotiwa kila uchao kote nchini, kaunti ya Murang'a haijasazwa. Jamaa mmoja katika kijiji cha Ithanga anadaiwa kutumia keki iliyotiwa mihadarati ili kumlewesha bintiye mwenye umri wa miaka 16 na baadaye kumdhulumu kimapenzi. Pia anadaiwa kumtumia jumbe za matusi. Kulingana na wakazi wa eneo hili, jamaa huyo ambaye amewahi kuwa diwani wa wadi ya Kakuzi amekuwa na mazoea ya kuwadhulumu mabinti zake.
Tunataka haki itimizwe. Mwenye anasema amenunua hii shamba, lazima Mama Wangari apate kipande cha ardhi katika hii shamba, na kama haitakuwa hivyo, tutajua serikali ambayo tunafanya naye haina nguvu hata kidogo. Kwa hivyo hata haina haja ya kurudi kwa mamlaka kama hakuna mtetezi wa ukweli ambaye atasimama aseme Mama Wangari apewe haki yake.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Murang'a Bi Sabina Chege aliyezuru familia hiyo amekashifu vikali ongezeko la visa kama hivyo, huku akiwataka kina mama kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba haki imetendewa waathiriwa wa dhuluma za kimapenzi.
Na mimi naomba wamama wa Murang'a na pia wa Kenya, hakuna haja saa zile mzee anafanya kitendo kama hicho unanyamaza. Afadhali uongee kwa sababu mtoto ndio anaumia. Na mimi ningesema sasa, afadhali sasa ule mtu yeyote kwa nchi ya Kenya ambaye anashika mtoto, ambaye anafanya hiyo kitendo kwa mtoto huyo, la afadhali ile kiungo yake ikatwe na itupwe, ndio akae kama hana.
Cecilia Okesho, KTN News.
Na mtazamaji, muda si muda tutaangazia majina mapya ya naibu rais William Ruto kwenye mirindimo. Na pia kwenye mizani ya wiki, mtazamaji, leo tunachambua yale malumbano yanayozingira tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, mvutano uliopo sasa kati ya CORD na Jubilee. Na ndiposa leo tunauliza kwenye maoni yako, je, malumbano haya yana maana gani kwako na yamekuathiri vipi? Tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarejea na mengi zaidi. Usiende mbali.
This is KTN News.
Na mtazamaji, karibu tena. Tunaridhika sana na tunafurahi sana kwa wewe kuendelea kutizama taarifa za kina kwenye Dira ya Wiki. Sasa tuangazie makala uyapendayo ya Mirindimo, ambapo je, wafahamu jina jipya la naibu rais William Ruto? Anaitwa siku hizi my friend, na zamani alikuwa kijana wa mkono wa Cyrus Jirongo. Vivyo hivyo, Waziri Mwangi Kiunjuri alipata kazi mpya bungeni wakati hewa ya maandamano Kenya imechafuka. Mhariri wa KTN leo Paul Nabiswa anatupa picha halisi katika makala ya Mirindimo.
Unaweza kumuita Spiderman wa Kisumu kwa leo, akijumuika na wenzake katika wimbo wa maandamano dhidi ya IEBC Kisumu na viunga vyake. Wenzao mjini Nairobi hali ilikuwa vivyo hivyo, kila mmoja akionyesha ubabe wake kwa njia anayofahamu zaidi. Kuna nyimbo mbalimbali walizoimba kwa jina la Baba.
Tumekuja kwa imani, tumekuja kwa amani leo, tumekuja kwa amani, kwa jina la Baba tumekuja na amani. Polisi hatuna bunduki, hatuna bunduki, polisi hatuna bunduki leo, hatuna bunduki, Omba Baba, hatuna bunduki. Polisi tunapiga magoti, tunapiga magoti, polisi tunapiga magoti, tunapiga magoti, kwa jina la Baba tunapiga magoti.
Ila kulikuwa na busara sana wakati huu, jinsi anavyoonyesha hapa mtumishi Sumra. Lakini pale pale hawakosi hoja za vijembe.
Hii hapana practice. Hii ati ndio tucheze kesho. We will be back again Monday.
Wale ambao wanafanya kazi kwa IEBC wote wafanyie ukaguzi. Ukaguzi. Watu wapigwe darubini. Ambaye ameoza nyumbani. Ameoza.
Kwingineko, wanaopinga maandamano ya IEBC walikuwa kazini baada ya siku moja. Kamanda wao akiwa Maina Kamanda. Walikuwa mjini kisha wakataka kumjulia hali baba anapopatikana, japo bila mafanikio. Wafuasi wa CORD wakaja kwa meno ya juu.
Fungua mlango tumalizane hapa. Wachana hawa. Hapa sisi ndio jana hapa mlango wa mwana hapa chokora.
Mzozo kati ya Ruto na Jirongo ungalipo eti.
Mimi nataka tufanye kazi pamoja na serikali kama itatupa heshima yetu. Lakini kama kazi yetu itakuwa ni kuchunga gate na kufagia choo, hii hatuna haja.
Anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka. Lakini unajua my friend, ni kujipanga, na nilikwambia mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu.
Ila inaonekana Ruto ni mtu wa kujipanga.
Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo pole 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 pole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata Ala.
Uteuzi wa wawakilishi wa CORD kutatua mzozo wa IEBC ni kichekesho kwa Ruto, jambo linalomkuna kichwa Muthama.
I had an engagement with some friends from Parliament, and they were telling me, you see, now that the other side have appointed Muthama and Mishi Mboko, I think we should appoint Moses Kuria and Baba Yao.
What record does he have? Who is he? Can he be compared with Muthama? I'm going to give a record which will be Muthama versus Ruto. You did this, Muthama did this. You did this, Muthama did this.
Si hayo tu, wakati wa usomaji wa bajeti, Mwangi Kiunjuri alikuwa waziri wa ugatuzi wa maji katika wizara ya fedha.
Operational, while the remaining three will be completed in the next 6 months.
Lakini mwisho tunashauriwa tuvue viatu. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Tunatoa pongezi kwa wale wanariadha wa Kenya. Kwingineko mtazamaji, huku ulimwengu mzima ukiwa unafuatilia mazishi ya mwenda zake gwiji wa ndondi Muhammad Ali yanayofanyika Louisville, Kentucky nchini Marekani, Mkenya mmoja kwa jina Abdallah Kent anajivunia kuwa bondia Mwafrika aliyembwaga Muhammad Ali mwaka 1980. Robinson Okenya alizungumza naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
1980 kwenye ziara ya Mohamed Ali nchini Kenya, bondia mmoja nchini Abdallah Kent wakati huo alipata nafasi ya kupigana na gwiji huyo kwenye mechi ya kirafiki katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Lakini je, bondia huyo alipataje nafasi ya kupigana na bingwa huyo?
Mimi nilikuja kuona mchezo, nilikuja na mke wangu, nimevaa suti. Sasa kufika na niliwaachia waliokuwa koma heavyweight, walikuwa wamekataa kucheza na Mohamed Ali. Mheshimiwa Madoka alipokuja kuniomba, nikasema hapana, mimi pia nimekuja kuona mchezo, mimi nimekuja na mke wangu, unajua niko ng'ambo. Akasema ndio, lakini tafadhali hakuna mtu heavyweight wote wamekataa. Kwa hisani yako kubali tu ufanye naye sparring round 4 tu, alafu mambo itakwisha. Nilifanya tukafanya sparring.
Kent aliwashangaza wengi kwa kumwangusha bondia huyo kutoka Marekani.
Kuanza kucheza nikaanza kumpiga tumbo. Sasa nilipokumpiga tumbo round ya kwanza, round ya pili, nikaambiwa na Madoka, Kent piga everywhere, piga hata uso. Ndio nikaenda nikampiga tumbo, nikampiga shavu. Shavu nilipompiga hata mimi mwenyewe nilifeel that blow. Akaanguka. Sasa alipoanguka, alipoamka, alipompiga shingo mpaka uso ilifura. Alinipiga shingo upande wa kushoto, uso wa kulia ndio ilifura. Alafu baadaye nikamclinch, nikamuuliza, hey Muhammad, you are hurting me. Akasema, guard yourself, guard up.
Baada ya pigano hilo, mabondia hao wawili waliunda urafiki ambao ulimfaidi Abdallah Kent miaka iliyofuata.
Imenifanya nikawa what I am now. Kwa sababu hata ng'ambo nikienda huwa napewa treatment ya VIP.
Abdallah Kent anasimulia kwamba Mohamed Ali atakumbukwa kwa ukarimu wake na kwa juhudi zake za kutaka kuleta umoja duniani. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, picha ambazo umeziona sasa ni za moja kwa moja kutoka Kentucky nchini Marekani, ambapo wakati wote sasa marehemu atalazwa kwa safari yake ya mwisho duniani. Mtazamaji, tunatoa pole kwa wote waliofiwa. Sasa tunaingia katika sehemu yetu ya mizani ya wiki, ambapo mtazamaji, leo tunajadili yale malumbano yanayozingira tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Wanakod na wanajubilii bado hawajaafikiana kuhusu swala hili, na ndiposa leo kwenye maoni yako mtazamaji tunauliza malumbano hayo yanayoendelea yana maana gani kwako na yamekuathiri vipi? Tunaingia katika mjadala wetu kwenye DStv channel 274, GoTV channel 94, Zuku channel 14, Signet, Bamba na vingamuzi vingine vyote. Mtazamaji, usiende mbali, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti.